ZumaridiNews TV.
Jamani, ni mapacha jamani, kama hapo tuona tuko na Sister Teddy, dada wa Mfalme Zumaridi na kanjiwa ketu
Na njiwa yetu, njiwa yao, ulimwengu mzima.
wenye njiwa wao Dunia nzima, Wenye njiwa nyeupe pe iliyotua Dodoma.
Sisi ndio wenye njiwa.
Huyo ndiyo Mungu wa Zumaridi, mara zote amejaa ishara, miujiza na maajabu. Alipokwenda Dodoma kupeleka kiti cha utawala katika ikulu ya Dodoma, aliona asitoke vivi hivi, aliacha ishara kwenye kichwa chake Teddy ambaye ni dada wa Mfalme Zumaridi.
Mimi najidai, najivunia kuwa na mfalme.
Mtu mwenye mtu mnene mwenye alipata kanjiwa Dodoma pale, kakatua kwake. Ulikuwa ukumbi zaidi ya watu wangapi?
Ni wengi baba.
Sio 10,000 alikuwa anafika?
Eh.
10,000.
Wengi, zaidi ya 10,000 watu, lakini akaenda katua njiwa kwake. Hiyo ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu.
Ndio. Kwa sasa nilikuwa katibu, nilianza katibu wa Magu, baadaye nikapelekwa Bukombe kwa naibu waziri mkuu. Ndio. Baada hapo mama akasema nikupeleke Mara. Ndio. Kwa hiyo niko mkoa wa Mara, niko wilaya ya Musoma. Na yote haya ni mfalme alinitamkia. Tena ananitamkia kwa nikwambia, "Sio pokee." Yaani tuko kwenye gari wawili. Huwa wakati mwingine ninakaa namfikiria sana mfalme, alafu mtu siwezi, yani hata akigusia tu neno mfalme, yani mimi naye tutagombana. Sababu yani nafikiria yale matendo aliyokuwa ananifanyia. Alianza kanikia kwenye gari tunaenda kwa mkuu wa wilaya. Nikamwambia amina baba, nimepokea mkoa. Mimi ni katibu wa wilaya kupitia Chama cha Mapinduzi, wilaya ya UWT, wilaya ya wanawake.
Na kanjiwa ilikuwa wapi? Kanjiwa ilikuwaje?
Historia ya njiwa, tulikuwa kwenye maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi yalifanyikia Dodoma kwenye uwanja wa Jamhuri. Tumealikwa sisi kama viongozi, kulikuwa kuna maelfu ya watu wamo mle ndani. Sasa tunampokea rais anaingia mle uwanjani. Tumekaa tunaimba, tunashamra shamra. Kwa hiyo mimi nikaelekeza sana kumwangalia rais anaingia. Alivyoingia rais uwanjani akafika akakaa, mimi nilikuwa nimekaa jukwaa la kwanza, yeye akakaa jukwaa la pili ambao ndio jukwaa la marais. Baadaye tu sasa ile tunaendelea kufurahi, tunaimba katikati ya watu, yani maelfu, yani hapo chini kuna watu, wakafuatia tena watu, sisi tumekaa kwa juu, alafu nyuma yetu tena kuna watu.
katikati ya watu,
Unajua majukwaa yanavyokuwa. Nikashangaa watoto wananiambia, "Teddy usimshike njiwa, usimshike njiwa, njiwa huyo." Sasa kila mtu ameelekeza sasa kuniangalia mimi nina njiwa kichwani. Natamani niweke mkono nishike, lakini nasikia kama kuna kitu. Ila nilikuwa na amani kweli, yani nilikuwa na amani. Baadaye njiwa alipopeperuka, mimi ndo nikamwangalia yule anaenda, wakanipiga picha. Mama akawa ananiangalia kwamba akasema yule dada aliyopata njiwa yule, mwambieni aje huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akanihamisha, nikaenda nikakaa kwenye jukwaa la mheshimiwa, nikapewa na kadi ya kuingia Ikulu kwamba nikale chakula na Mheshimiwa Rais. Lakini alinisisitiza pia kuniambia kwamba una baraka. Akasema malaika wengi ni design ya njiwa. Kwa hiyo wewe una roho Mungu ambaye amekushukia kwa njia ya njiwa. Kwa hiyo uwe na amani, kwa sababu wewe ni kiongozi, uwe makini na jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo pia na yeye niliyaishi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mialiko yote nikienda Dodoma nakuwa na amani, ninalala vizuri. Ndio tena akaja akaingia tena Ikulu kwa mfalme. Tena naye akang'ang'ania kwenye nguo. Sasa nilikuwa naambia mfalme, mfalme anapiga simu, mwambie mfalme. Yaani inabidi kwa kweli tufanye sherehe. Hata mimi nitajitahidi kwa namna nitakavyoweza, lazima nihudhurie ile sherehe kwa sababu ni Mungu ananipa ishara kupitia mfalme Zumaridi na kupitia njiwa. Kwa hiyo sasa hivi amejidhihirisha kwa kupitia njiwa. Kwa hiyo mimi watumishi nina amani kwa kweli. Mfalme Zumaridi mimi ni mdogo wangu. Kimwili ni mdogo wangu, lakini kiroho najua mimi ndio, yani bila yeye mimi sio kitu. Siwezi kufanya chochote. Yaani najivutia, lakini kimwili mimi ndio dada yake. Kwa hiyo tukiwa kimwili ananiheshimu kama dada. Ananiheshimu kama dada kwa sababu ni mdogo wangu kabisa wa damu na nyama. Mpaka yaani nikirusha picha yangu na Zumaridi wanasema nyinyi mapacha, na mimi nawaambia sisi ni mapacha.
Na hivi ninavyoongea tayari Mungu Baba kwa umbo la njiwa amekwisha kutua katika hekalu la Mfalme Zumaridi tangu tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, ikiwa Amekuja kutimiliza kazi iliyemshusha kutoka katika ufalme.
Tumcha Mungu tuende na Mungu atutie tuende kwenye
Kumbuka, huu ni mwaka wa matendo, ni mwaka wake Mungu, ni mwaka ambao umejaa ishara, miujiza na matetemeko ya ajabu. Wakati mwaka unaanza, alitangaza mapema kabisa akisema huu ni mwaka wake. Tumebakiza miezi michache kumaliza mwaka, naye anasema kabla ya mwaka hujaisha, dunia nzima itakwenda kumtambua Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi.
Jamani, watazamaji wa ZumaridiNews TV, watazamaji wa ZumaridiNews TV, hapa tupo nyumbani kwa Mfalme Zumaridi. Nadhani mnaona hii tupo familia. Kawaida ya familia hii lazima saa 1:30 kuelekea saa 2 lazima tuje tufanye maombi ya kujitakasa. Kwa habari ya kuingia kwenye maombi rasmi lazima tujitakase kuanzia asubuhi, mchana, jioni, mengi tumewaza. Kwa lazima tuje mahali hapa kwa habari ya kusafisha roho zetu, kutakasa. Hata tunapoenda kulala au kuomba, maombi yetu yanapokelewa. Kama mlivyoona watu wanachukua kamera video, watu wanachukua video kawaida yetu. Kama mlivyoona mahali hapa hii tukio jamani. Tumetoka zetu majumbani humo, tunakuja hapa kwa habari ya kujitakasa. Tumeanza kuomba elekea saa 2.
Amina baba.
Tumeomba, tumemaliza. Tunanyanyuka kuondoka, tukuta ndege ametua mweupe kama huyu. Hana doa. Niende kanisani. Namkuta. Niwe madhabahuni. Namkuta. Shangaa baba Ametua madhabahuni. Maana hii ni madhabahu yetu. Sasa ametua, anatuangalia tunaomba. Hapa tu tunaomba hapo.
Tunamaliza kujitakasa, tunashangaa.
Tunamaliza kuomba, tunaangalia, tunaona tumetazama na njiwa. Tukaanza kushangaa. Tunashangaa madhabahuni. Wala singetua kokote, wala tuwe madhabahuni.
Kweli baba.
Kwenye nyumba ya mfalme hii, nyumba yangu hii. Napoishi mimi ni hapa, ndani humu.
Alafu ametua kwenye nguo za mfalme. Kwani asinge kwa kwenye nguo zingine huko za make ni nyingi.
Hapo ametua. Za watumishi.
Na makamba ni mengi mpaka kule.
Kwa nini atua kwenye nguo zangu? Ametua kwenye nguo zangu. Alafu watu wanaimba ashituki. Wanaomba ashituki. Hatoki. Tumefika we. Watanzania tuulizane jamani, hii ni njiwa nyeupe. Na kwangu sijafuga njiwa yoyote. Sijafuga njiwa yoyote. Hata mje mtembele hapa mna njiwa. Sasa ndio mtajua kama ni ishara gani hii. Tunasoma kwenye Biblia Yesu njiwa ilitua kwenye bega la Yesu. Tunasoma kwenye maandiko kipindi anabatizwa na Yohana, njiwa kama huyu alitua kwenye bega lake. Sasa leo tumemkuta njiwa kwenye kamba, ametua kwenye nguo za mfalme Zumaridi. Mtumishi Mungu wa ajabu. Hii ni ishara ya Mungu kujitukuza mwaka 2020.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.